Karibu. Ni mchungaji wetu atatambulisha anachofanyia kazi sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli nami ni miongoni mwa wanafamilia, kwa sababu binti yetu Elizabeth ameolewa na mtoto wa mama. Sasa ndio maana na sisi tumefika hapa, na mimi nimefika, wageni kaka na dada, naomba msimame pale mlipo.
Ndio, wako pale.
Na hao tumewakilisha, tumekuja kuungana na huyu binti yetu ambaye amefiwa pamoja na baba huyu. Mimi sasa sitamuita mjomba yetu. Pole sana, pole sana, asante. Tunatoa pole kwa wote wote, lakini neno ameshahubiri vizuri tu na historia yake ni nzuri. Mama aliyempenda Mungu, aliyekuwa anasali, hilo neno ni zuri. Kwa hiyo amelala, amelala. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba amekufa, amelala. Bwana atakaporudi atamwamsha, atamuita, mwanangu njoo. Na ameenda kuandalia makao mazuri tu, makao mazuri, na anarudi tena kumchukua. Baba, pole, pole sana, pole sana baba, pole, lakini jipe moyo kwamba mama amelala, amelala. Sisi tutakwenda kwake kama alivyosema mwinjilisti, tuendelee kujiandaa. Mimi ni mchungaji msharika wa Mabibo External. Karibuni sana, mbarikiwe sana. Amen.
Amen. Basi salamu hizo na za mchungaji, na tunafunga salamu zote ambazo wenzetu wengine binafsi wamewaona familia, lakini hizi za kanisani tumekamilisha. Tutakuwa na eneo la mwisho kabla hatujatoka hapa, ni tutapita kwa sisi hapa usharikani. Msiba ukitokea tuna nyimbo zetu maalum. Kwa kuu wimbo ule wa maalum ambao tunaimbaga kila msiba ukitokea tunaimba wimbo maalum. Kwa hiyo mjiandae, eneza habari hiyo mtaimba pamoja. Niombe na praise, mtaungana na kwaya kuu muimbe eneza habari. Niombe familia basi iandae mazingira hapa ya kama tunaona au tunaona picha. Unasemaje? Tunaona? Haya, naomba sinaona.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kristo tumaini letu. Asante. Kwa nimesimama hapa mbele, naitwa Edward Kobole Kasweswe Mwankemwa, ni mzaliwa wa tatu katika familia Mwankemwa. Kwanza napenda nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ya uzima na afya. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya sherehe ya mwisho ya mama yetu Tumpe Mfupe. Napenda niwashukuru watumishi wa madhabahuni hapa Kunduchi toka siku ya kwanza tu mlipopata habari kwanza ya mama kuugua, mkataka kuja Mwananyamala kwa ajili ya kutoa huduma, lakini baadaye tukapiga simu mkasema, tukaambia mama amesafiri safari ya mbali, na mlikuwa nasi hamkutuacha. Mmekuja kutufariji nyumbani kwetu toka siku ya kwanza mpaka dakika hii, na bado mko pamoja nasi hamjatuacha. Napenda niwashukuru sana na nifikirie shie salamu zangu kwa watumishi wote madhabahuni Kunduchi. Napenda nishukuru vyote kwa Yakuu Kunduchi. Mmesikia siku ya kwanza tu mliobahatika kufika, mkafika nyumbani kwangu, pale ndio nyumbani kwangu. Nashukuru, mbarikiwe sana kwa huduma yenu. Akina mama najua hawapo leo, nawashukuru sana kwa uinjilisti na vikundi vyote, nawashukuru sana kwa huduma yenu. Mungu abariki sana. Majirani na marafiki sana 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 sana, toka siku ya kwanza mlipopata habari kwamba kwa mzee Mwankemwa kuna msiba, hamkuacha mkafariji baba yetu, kutufariji sisi watoto, Mkamfariji mmoja mmoja kwa jinsi ya tofauti. Napenda nipande shukrani zangu za dhati